Tutasoma leo, tutakuwa tunapata kwa nini Mungu anatutakasa tangu tumboni. Kwa nini anatuchagua tangu tumboni? Kwa nini? Kwa nini Mungu anatakasa watu tangu tumboni? Soma kwenye Isaya sura ya 49, soma mstari wa kwanza. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana, kwa maana Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Alafu tutoke hapo twende Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza tutasoma kuanzia mstari wa 4 tutafika mpaka wa 5. Yeremia 1:4 mpaka 5. Anasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa nini Mungu anatutakasa tukiwa tungali tumboni bado? Kwa nini asitakase watumishi wake, asitakase watoto wake wakiwa wameshatoka tumboni? Kwa nini anawatakasa wakiwa tayari wako tumboni, hawajatoka nje? Hili jambo la kuwahi ni jambo lingine. Mungu anatuonyesha namna ambavyo yeye yuko mstari wa mbele kwenye swala la muda. Yuko mstari wa mbele kwenye swala la muda. Akishajua nafasi yake ni ipi, akajua huyu mtu ana nafasi ipi katika ulimwengu wa roho, anawahi muda wa kumpata huyo mtu. Ila wanadamu wengi tunafeli kwa sababu tunadhani muda upo, yani tunakuwa na uhuru katika kutumia muda, wakati muda wenyewe ni mchache. Katika scarcity ambazo zipo duniani, muda ni kitu kimojawapo ambacho ni scarce. Muda ni adimu. Vitu mojawapo vikubwa ambavyo ni adimu duniani, kikipotea ukipati tena, ni muda. Kwa hiyo nafasi ya mtu inategemea pia na muda alionao na utumiaji, ili ilete matunda yanayotakikana. Tumekuwa tunaendelea kuomba kwa ajili ya nafasi za watu na kuwaweka watu kwenye nafasi. Mungu alianza kumtakasa mtu tumboni kwa sababu anajua muda hausimami. Adui naye yuko kazini. Kila sekunde moja unayeijua shetani anapambania apate mateka. Sekunde hii, he is very busy. Yaani yuko busy kutafuta mawindo na yapataje. Ndani ya dakika moja, ndani ya sekunde moja niwe nimevuna watu wangapi? Ashapiga mahesabu yake. Sio wakiwa wamezaliwa tu, wakiwa tumboni bado. Yaani huko tumboni shetani anapambana akupate. Hajakupata tumboni, shetani anakupata akupate ukiwa umezaliwa tu. Yaani ile muda unatoka tu akupate. Umeshatoka hajakupata, anapambana dakika yako ya kwanza inayoanza akupate, hakati tamaa. Mungu anapowaambia watu kwamba tangu tumboni nimekujua, nimekutakasa, kabla mimba yako haijatungwa nimekujua na nimekutakasa kabla haujatoka tumboni, anawahi muda. Kizazi anachokitafuta ni cha aina gani? Anataka kupandikiza vitu vya jinsi gani? Ndio maana Mungu anawaandaa watu tangu akiwa tumboni. Kwenye swala la muda, unaweza ukasema sasa hivi mimi siombi, nitaomba kesho. Unasikia ndani kabisa, omba sasa hivi, ombea jambo hili sasa hivi, ondoka sasa hivi, nenda kwa mtu fulani sasa hivi, sasa hivi imba wimbo fulani sasa hivi. Wasema huu wimbo nitauimba baadaye, ili ombi ngoja nitulie tulie kidogo, nitaomba baadaye. Hata kama unafua, Roho Mtakatifu anakuambia omba sasa hivi, unafua.
Unasema ngoja nimalizie malizie hizi nguo, unajua zimebaki chache, alafu ndo niombe. Wazo la biashara linakuja, Mungu anakuambia apply sasa hivi. Kwa sababu mambo yangu bado hayajakaa sawa, ngoja kwanza niangalie angalie upepo unakoelekea, alafu nitaweka hilo wazo baadaye. Ndio tunavyochelewesha hivi. Sasa nataka kuambia sababu kwa nini huwa tunakuwa na visingizio. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tumboni unaunganishwa na uzao wa mwanamke aliyekubeba. Na kitabu cha Ufunuo kinazungumza namna ambavyo joka anapambana na uzao wa mwanamke. Au watu tunajuaga uzao ni wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anasema hivi, nalikujua kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Wewe unafikiri uzao ni wa mwanaume. Mungu anasema nalikutakasa kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Msisitizo huo. Anamzungumzia mwanamke, uzao wa mwanamke. Ukiwa huku tumboni unaunganishwa na uzao wa mama aliyekubeba tumboni. Huyo mama aliyekubeba tumboni, sisi watu wa HR tunasema tabia ya mtu inajengwa kulingana na mazingira aliyoishi huyo mtu. Yaani yale mazingira yanaweza akamshape. Hiyo namba moja. Lakini ukoo ambao huyo mtu ametoka unaweza ukashape pia tabia yake. Ukoo, tabia zao kutoka kwenye ukoo nazo. Ndio maana unasema kabila fulani wana tabia fulani, watu hawashangai kwa sababu wanaonekana hao watu wana tabia hizo, ndio wanavyoonekana. Yaani wameshepiwa kwa tabia za ukoo huo. Lakini pia ukiacha hivyo, vitu mtu anavyojifunza, aidha anaingia kanisani au anaingia wapi, anaingia shuleni, vile vitu vinamtengenezea ni tabia nyingine. Sasa ukikusanya kusanya hizo tabia hizo kusanya, ndio unakuja kukutana na tabia moja ya mtu. Kwa sasa yule mama aliyekubeba naye ana hizo tabia ambazo zimekusanywa kusanywa kila sehemu hizi ambazo tunazitaja anazo. Kwa kitendo cha wewe kuwa mle ndani, zile tabia zinakufanyaje? Zinakuathiri, zinakuaffect na wewe automatically, na wewe unakuwa na zile tabia. Kwa hiyo kama yule mama na yeye katika ujauzito wake ni mtu wa matusi matusi, mtoto anasikia kule ndani na yeye unakuta na yeye anakuwa mtu wa hivyo hivyo, ulevi ulevi, unakuta. Kwa hiyo Mungu anaposema nalikutakasa kabla hujatoka tumboni, ina maana ni vile vitu ambavyo vingekuathiri ameviwahi mapema kukuepushia kabla hujatoka. Ina maana ukishatoka uwe na sikio lingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo sababu Mungu anamuwahi mtu akiwa tumboni. Tunapokuja hapa, mwingine anaomba kwa ajili ya wenzie, mwingine anasema wao hawajui kujiombea, acha wajiombee wenyewe. Uwe na uhakika yule ambaye anaomba kwa ajili ya wengine na wana uchungu kwa ajili ya wengine, akiwa tumboni Mungu alimtenga. Unakuja kuokoka leo unasema Mungu ameniona, hajakuona leo, alikutenga kabla hujatoka tumboni. Leo hii unaombea mtu anapona, tunasema tunaweka watu kwenye nafasi, wanakaa kwenye zile nafasi kwa sababu walishawekwa kabla hata hawajatoka tumboni, walishawekwa kwenye hizo nafasi. So sisi tunachokifanya tunatimiza kile ambacho aliumbiwa kwacho. Wakati tunaomba juzi tulisemaje? Kila aliyeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu ili Mungu atukuzwe, tunamweka kwenye nafasi. Amewekwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa staili hii. Kabla hajatoka tumboni kuna nafasi Mungu alishamweka kabla hajatoka. Kwa akiwa hapa akijichanganya, ni kazi tu ya mlinzi au mwombaji kuhakikisha kwamba anakaa kwenye nafasi. Ni kazi ya neno kumtengeneza akae kwenye nafasi. Sasa kuna miungu ambayo yenyewe huwa inafuatilia ule uzao wa mwanamke ambao sasa ni wenye joka. Ukisikia roho ya nyoka ndio ile miungu ambayo inafuatilia ule uzao wa mwanamke, kwamba huyu tangu tumboni kuna vitu 1, 2, 3 ambavyo ni asili ya sisi, tulikuwa tumemiliki hawa watu. Sasa mbona ni kama anaenda tofauti na vile ambavyo sisi tuliweka? Anaenda tofauti kwa sababu alichaguliwa na Mungu au alitakaswa na Mungu tangu tumboni. Sasa kwa sababu umeenda against, na yenyewe ina sheria zake kwamba na sisi hatutamsimamia, hatutamlinda, maana anaenda tofauti Na sisi ndio unaanza kupambana na roho ya umaskini, unapambana na roho ya kuchelewa, unapambana si na roho ya ulevi, unapambana, unatamani kuacha pombe uwezi, unatamani kuacha uzinzi uwezi, unapambana upendi, kwa sababu ndani yako umeumbiwa hivyo kutokupenda. Umetakaswa ili usipende hivyo. Kwa sasa kile ambacho kimeshikilia nafasi, ile miungu ambayo imeshikilia ile nafasi, uzao wa mwanamke unafuatiliwa, ndio inaanza kupambana roho ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa utapambania, utapambania, utapambania. Sasa unavyoendelea kupambania, kitakachokutoa ni lile neno la Mungu ambalo unasikia. Yohana 17, Yesu akazungumza wakati anatuombea akasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Hem, tuangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh. Hem, tuanzie ule mstari wa 3. Tuanzie ule mstari wa 3, alafu tutasoma na mstari wa 17. Mstari wa 3 anasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyomtuma. Yule joka ambaye anapambana sasa na uzao wa mwanamke kabla mtoto hajatoka tumboni, kwamba sasa anatakiwa atoke akiwa na kitu kipya cha Mungu. Yule joka anayepambana ili kuharibu kile cha Mungu, anapokuwa anapambana, kinachokusaidia wewe utoke pale ni kujua uzima wa milele, Mungu wa kweli yuko wapi. Sababu yule tayari ni Mungu wa, inawezekana wa ile kabila au wa ule ukoo au wa ile jamii ambayo wewe unatoka. Yale majoka ndo Mungu, yani ile miungu ya upande huo ndo inakutafuta wewe. Kwa ili sasa utoke, lazima umjue Mungu, na ndo unaitwa uzima wa milele ndani ya huyo Mungu. Anaposema uzima wa milele, na maana huko uzima ambao sio wa milele. Uzima usio wa milele unamilikiwa na miungu hiyo ambayo inatafuta mtoto akiwa tumboni, kwamba huyu asili yake ni hii, asili yake ni Mndali, asili yake ni Mnyakyusa, asili yake ni Msukuma. Wasukuma wako hivi wana miungu ya namna hii. Ile miungu inayokutafuna inakimbia pale tu unapomjua Mungu wa kweli. Na uwezo ukasema mimi namjua Mungu kwa upande zote, pande zote. Lile linalokutatiza wewe ndio unakuta katika hilo wewe ndio unamjua Mungu. Kwa mwenzako linalomtatiza hamjui Mungu kama wewe unavyomjua. Wewe unamjua kwa upande wako lile linalokutatiza, na yeye anamjua kwa upande wake lile. Mungu ni mpana. Sasa anasema na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa kweli kwenye eneo linalokutatiza. Utakapokuwa unagundua kwamba hapa mimi ningekuwa hivi lakini niko hivi, ndio utakuwa unajua kwamba kumbe Mungu mimi anaonekana kwa staili hii. Kwa utamjua Mungu kwa upande ule ambao wewe unamtafuta akuonekanie. Ina maana kama ni spirit ya uzinzi au umaskini au ulevi, ndio unapambana utoke. Tutakapokuwa tunamtafuta Mungu kwenye ngo hiyo, yule atakapokuwa ameweza tu kutoka kwenye uzinzi au ulevi au kifungo cha namna yoyote au uchawi, ndio atajua kumbe kuna Mungu wa kweli. Unajua mimi Mungu amenisaidia sana. Wewe utamjua kwa upande wako wewe. Lakini kuna mwingine hana hiyo spirit ambayo inakusumbua, yeye anacheleweshwa tu. Kwa hiyo yeye namna ambavyo atakuwa amepata kile kitu anachokitaka kwa wakati, asema Mungu ajabu sana, nilijua sitakipata hiki, lakini ndio nimekipata. Anamjua Mungu kwa staili hiyo. Kwa hiyo Mungu ni mpana, ila sasa kwenye kile kitu ambacho kingekumiliki wewe, kwenye lile joka ambalo lingekuwa linapambana na wewe, unapoweza kushinda, ndio unaitwa wewe sasa unamjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, kwa sababu ndio jina tumepewa. Sasa mstari wa 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa Mungu huyo wa kweli anapatikana kwenye neno la Mungu, neno lake.
Ina maana kadri unavyozidi kutafakari neno la Mungu kwenye engo ambayo unakwama, ndio kadri ambavyo unaendelea kutoka kwenye vile vifungo ambavyo vingekushikilia kwa sababu ya asili uliyotokea. Tumewahi kusikia wangapi? Tumewahi kusikia kwamba wanasema kwamba mwanadamu kwa asili ni mdhambi. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa asili ni mdhambi. Ile asili ya uasi ambayo shetani aliipanda mwanzo, ili itoke kwako ndo ulijue neno la kweli linatakasa. Kitu cha kwanza kinachoweza kumfungua mtu kwenye vifungo sio maombi. Kitu cha kwanza kinachoweza kumfungua mtu kwenye maombi sio kuhudhuria ibada. Kitu cha kwanza kinachoweza kumfungua mtu kwenye maombi sio kukesha kila muda unakaa, yani unatafuta Mungu yuko wapi. Elewa.